Kidogo ni mambo ya kura na kutafuta uongozi. Baba anapewa heshima yake katika serikali yetu, magari yake, usalama wake, mambo yake yote Rais William Ruto amepanga, kwa sababu baba ni Mkenya, ni kiongozi wa Kenya, aendelee na kufanya kazi yake na aendelee kupata heshima yake kwa sababu ni kiongozi wa Kenya. Tumekubaliana? Kwa hivyo nyinyi yote, baba, Wanga, wabunge, watu ya Homa Bay, ya Siaya, Kisumu, nyinyi wote ni watu ya President wa Kenya William Samoei Ruto, na mtafanyiwa kazi kama Wakenya tuweze kuendelea mbele. Tumekubaliana na nyinyi? Mimi tumefurahi sana rais, ni vile tumekaribishwa hapa na hapa tutakuja tena. Rais amesema tutarudi. Hata mimi nimeona mambo hapa ni mzuri, nimefurahi sana. Hata rais ukienda, labda nibaki hapa nipanga pange maneno yangu na hii watu hapa. Unataka nibaki hapa? Ya mwisho vijana, rais amesema tufanye mabadiliko katika idara ya polisi. Ameweka kamati ya kuchunguza mambo ya mishahara na marupurupu ya hao police officers, kwa sababu wameumia siku mingi. Lakini tumemwambia hawa na rais amewambia na wamesikia, tukiwaongeza mshahara wapate kulipwa vizuri, wapate kitu kikubwa, mambo ya kitu kidogo wachane naye, wakule kikubwa, wachane naye. Tumekubaliana na tunataka tuseme hawa polisi wetu, rais amewaambia tunataka pia wabadilike, wajue raia ni marafiki yao, wakuwe kazi yao ni kulinda raia, hapana kuhangaisha raia. Na tunataka hawa tukiwaongeza mshahara, tukipanga mambo yao, wakipatana na wewe usiku, umekula moja mbili ya kutafuta usingizi, wakikuweka kwa Land Cruiser, wasikupeleke police station, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako wakapumzike. Serikali ni mzuri ama si mzuri? Mpango iko sawa, iko sawa. Rais William Ruto amekuwa hasa miaka mingi. Hii shida ya nyinyi kusumbuana na polisi anaelewa, kwa sababu yeye ni mtu ya huko juu chini, na kwa hivyo tumepata ya. Nikimalizia, tumeomba hao magavana wetu kwa heshima, akiwemo wenu hapa dada yetu Gladys Wanga, ya kwamba serikali ya William Ruto ni ya kuchunga biashara, hapana ya kuhangaisha biashara. Hata wale wavuvi wote ya samaki wafanye kazi bila kusumbuliwa, kushikashikwa na mambo kidogo kidogo. Tumekubaliana? Na mkisumbuliwa mnitafute, mnipigie simu. Mimi ndio mtu ya kuchunga wafanyabiashara wasihangaishwe, kwa sababu serikali ya William Ruto ni ya kutengeneza biashara. Kila mtu aweke pesa kwa mfuko, atengeneza mambo yake. Na kwa hivyo nyinyi watu ya Homa Bay, naomba nyinyi muendelee kukaa na amani, mfanye maendeleo, na mkikubali vile huyu president amemuonesha mapenzi, hata nyinyi muanze kupenda yeye. Tupendane, tupendane, tupendane. Tukifika pale mbele tupangane vile inatakikana. Sio iko sawa sawa? Na huyu rais amesema atakaa na nyinyi kwa bampa. Mkikata kona anakata na nyinyi. Atakaa na nyinyi mpaka mpende yeye vile anampenda nyinyi. Na kwa hivyo mimi najua hapo mbele tutakaa mzuri sana. Kwa hayo mengi ningetaka mjitayarishe, tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto.